Mama Dangote ameweza kufunguka mambo mazito kuhusiana na mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz. Ameweza kufunguka na kusema kwamba Nasibu mwanangu, bichwa wangu, nakupenda sana, sijui hata nieleze vipi upendo wangu uliopo kati yangu mimi na wewe, lakini kuna mazuri na mabaya, magumu, mepesi ambayo tuliweza kuyapitia, lakini leo hii mtoto wangu star, hatimaye najivunia kuwa wewe na kupenda bichwa wangu at Diamond Platnumz. Bwana, huo ndio ujumbe ambao aliweza kufunguka bibi huyu ambaye ni mama mzazi wa Diamond Platnumz. Lakini tuliona Diamond Platnumz alikuwa ni kama kameramani kwa mama yake, popote anapokwenda mama yake na yeye hakosi, akiwa anamrekodi, akiwa anatembea, na tumeona akiwa na moment tofauti tofauti akiwa na mama yake. Inaonyesha kwamba hawa watu wawili wana mapenzi ya dhati kabisa, na mama yake anampenda sana mtoto wake na mtoto wake anampenda sana mama yake mzazi. Sasa hii situation bwana, wengi wameweza kuvutiwa nayo kutokana na Diamond Platnumz anavyoweza kuishi na mama yake mzazi, na wengi waliweza kutegemea kwamba Jux pia angeweza kusafiri na mama yake mzazi, lakini imekuwa tofauti sana. Tumemwona akiwa peke yake. Sasa hichi kitu kwa upande wa Jux hakikuweza kukaa sawa, lakini tuliona familia ya Diamond Platnumz pamoja na Baba Levo wakiwa kule nchini London wakifurahika na maisha yao, na tuliona Diamond Platnumz ameweza kupiga show kubwa, na show zote kwa upande wake kwa kweli zimeenda. Ameweza kuwakilisha Tanzania vizuri na wengi wameweza kumzungumzia bungeni, hata mitandaoni pia. Hivyo ni jambo la kumpongeza bwana mkubwa ambaye Diamond Platnumz. Lakini tukumbuke pia bwana Diamond Platnumz pia kuna kitu ambacho alichoweza kukifanya kwa upande wa Zuhura hakikuweza kumvutia, na ikapelekea moja kwa moja Diamond Platnumz kuweza kumnunulia zawadi bibi huyu ambaye ni Zuchu ili aweze kumtuliza. Na tuliona pia Mama Dangote aliweza kulizungumzia hili swala. Nafikiri kila kitu kitakuwa sawa ili mradi tu watoto wake ambaye ni Diamond Platnumz pamoja na Zuchu waweze kuelewana vizuri. Kama unavyojua kwenye ndoa hakukosi magongano. Na tuliona pia Ismail Swala aliweza kuliingilia kati na kusema kwamba Zuhura, na kuomba mdogo wangu uweze kutulia, ni swala tu la muda, nafikiri kila kitu kitakuwa sawa upande wako. Tuliza moyo, kila kitu kitakuwa sawa. Na hii bana nilikuwa sababu kubwa ya Diamond Platnumz kuweza kucheza na mwanamke huko nchini London nyimbo yake ya Joje. Sasa dancing aliyoweza kutumia ilikuwa sio nzuri sana, na watu wameweza kuivutia picha kivinginevyo kabisa, na ndiyo iliweza kupelekea bibi Zuhura kuweza kukasirika kabisa kwa kitu ambacho alichoweza kukifanya bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz. Bwana, nikusii tu kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa Bizoza Media, basi ni kuombe tusisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Lakini pia tukumbuke bibi Zuchu huyu aliweza kuandika ujumbe mzito sana kwenye Insta story yake akimtupia lawama sana mume wake ambaye ni Diamond Platnumz na kumwambia anatakiwa ajiheshimu sasa hivi yeye kwa upande wake ameshaweza kuoa, hivyo mambo ambayo anayoyafanya sio mazuri kabisa. Na tuliona pia aliweza kusema kwamba ujumbe huu ninamfuta muda sio mrefu. Sasa wambea tumeweza kunukuu na kufanyia kazi vizuri na hatimaye tumeweza kufikisha kwa hazila. Bwana, mimi sina la ziada katika upande huu, naomba nikutakie wakati mwema na siku njema. Bye bye.